Wanatuharass na wanakuja kuchukua mpaka pesa.
Polisi wakishirikiana na kikosi maalum cha maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu walinasa masanduku 1406 ya pombe haramu yenye thamani ya takriban shilingi milioni 5 katika vyumba ya makazi iliyoko Pioneer Estate jijini Eldoret. Operesheni hiyo iliongozwa na polisi wa Kenya kwa ushirikiano na maafisa wa bodi ya kudhibiti vinywaji na vileo kutoka kaunti ya Uasin Gishu kufuatia taarifa kutoka kwa wananchi. Kamanda wa polisi wa Uasin Gishu Benjamin Mwanthi pamoja na mkurugenzi wa ADCB Kioya Arap Maiyo walisema kwamba mshukiwa mmoja alikamatwa alipokuwa akisambaza pombe hiyo haramu mjini Eldoret, jambo ambalo lilisababisha kugunduliwa kwa bidhaa hizo zilizokamatwa.
Tumepata boxes za aina fulani, aina tofauti za pombe ambazo ni boxes 1406 ambayo ziko na approximate street value ya 5 million. So pombe haitakiwi kuwekwa kuwa stored kwa nyumba na especially quality kubwa kama hizi. So hiyo ndio makosa ya kwanza inafanywa kwa nyumba. Tumepata pia iko boxes nyingi sana, empty boxes na solid tapes. So that means there is some packaging ambayo inaendelea hapa.
Kwa kawaida wafanyabiashara ambao wanauza vileo wanafaa kuwa na outlets ama premises ambazo ziko licensed na county government ya Uasin Gishu. But in this case tunaona kwamba huyu mfanyabiashara ambaye sisi tutasema ni mfanyabiashara Malagai ameamua kwanza, kulingana na jinsi ambavyo tunaona, kufanya storage ya pombe ambayo hatujui hali yake.
Naibu kamishna wa kaunti ya Samburu Titus Somanyi amewa